Majina naitwa Emmanuel Wakea, natoka shule ya sekondari Igoma. Kwangu mimi nikizungumzia misingi ya utawala bora, kwa mawazo yangu naweza nikasema kwamba ni uwazi.
Uwazi, sawa kabisa. Mambo yawe ya uwazi, si ndio?
Yeah, ndio.
Tuelezane, si ndio?
Ndio.
Tumepata hiki tunagawanaje, si ndio?
Ndio.
Ah, asante sana. Ehe, tuje kwa huyu mwamba huyu.
Naitwa Tasiana, nasomea shule ya sekondari Igoma. Msingi mwingine utawala bora ni kuheshimu haki za binadamu.
Haki za binadamu, haki za binadamu. Wewe umeshausema. Wewe unataka kujimwaga? Umekuwa haya, sawa sawa.
Karibu. Naitwa Salama Bulugu, natokea shule ya sekondari ya Igoma. Msingi mmojawapo ni ushirikishwaji.
Ushirikishwaji, participation. Unaona hapa tumepata na somo la ni kwenye physics nini? Inaitwa uraia, inaitwa civics. Na nani alikaja hata form 4 anakuja hili swali kama. Sasa kiongozi lazima awe kiongozi ambaye anaheshimu haki za binadamu na nini? Na utawala bora. Sasa kushiriki.
Kwa majina bwana, mimi naitwa Mama Njerekera, mwanamke mrefu kuliko wanawake wote duniani, na ni mrembo asiyebabaishwa na mambo ya ajabu ajabu ya mtaani. Wanafunzi, hivi mnaijua nyie, mnajua haki zenu? Kwanza mnaijua tume? Mnaijua vizuri kabisa? Aya, ni kama nini? Naomba jibu. Simesema mnaijua tume na haki yenu mnaijua. Sasa mimi nataka nijue anayejua tume na haki anyoshe mkono, ananijibu.
Utawala bora.
Eh?
Utawala bora.
Eh? Utawala bora? Kama nini?
Utawala bora kama vile usawa.
Aha, kama vile usawa, yaani haki sawa. Hapo sasa, hapo kumbe wewe umepiga 100 kwa 40 wewe. Hapo hujakosea. Sasa bwana, wanafunzi wenzangu, mimi kipindi nasoma nilipoteza utawala bora. Usicheke. Kuna sehemu nilifika nikapoteza utawala bora. Utawala bora nikajua labda utawala ni kwenda kwenye klabu kujichana, kumbe utawala bora natakiwa nikitoka shuleni nijua kabisa mwalimu amenipa homework nipite nayo. Sasa mimi nilikuwa natoka shule homework naweka nyuma klabu. Sasa kilichonikuta hii dunia ni shujaa, walimwengu ni wabebwa wanadamu. Kilichonikuta nikadanganywa kidogo, chips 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 mayai. Nyie mkutane navyo hivyo? Mnakutana navyo. Sasa kwenye haki sasa, haki yangu sasa, nataka haki. Haki naipataje? Nikamuuliza mtu, hivi haki mimi mwanafunzi naipataje? Mimi nikajua haki yangu ni kwenda tu shule. Akaniambia hapana, wewe haki yako unatakiwa ipate hivi. Kwanza unatakiwa upate mambo haya matatu. Mangapi? Chakula bora, elimu bora. Yani kama natoka shule kule, mama nikimwambia nina homework asema, mwanangu una homework maskini, nikusaidie hapa, lakini sio vya kusema pumbafu, homework za nini? Kwenda huko. Umeshaelewa sasa? Sasa mimi nilikuwa sijui haki, kumbe haki zipo kwa mwanafunzi. Mwanafunzi anatakiwa apewe haki yake, na bila haki mwanafunzi huwezi kwenda mbele, huwezi kwenda chuo, hauwezi. Kama wewe ulivyosema kwamba utawala bora, ila kuna kingine hapo kwenye utawala bora, kingine sasa cha pili hapo. Eti baba Njereke, eti baba Njereke, eti wewe mwanafunzi wewe. Eti kingine cha pili utawala wako ni upi?
Utawala wangu mimi mwanafunzi. Utawala wangu heshima.
Heshima, kumheshimu mwalimu, kumheshimu mzazi, kuheshimu jamii kwa pamoja, si ndio maana yake?
Ndio.
Hapo tumekuja sasa. Haki yako naijua wewe?
Ndio.
Haki yako ni nini?
Kusoma.
Kusoma. Kingine?
Kulindwa.
Kulindwa. Kingine?
Kusikilizwa.
Aha, yani wewe una akili wewe, mwaka huu lazima uende chuo kikuu. Hawezi wakakuacha. Ana akili. Kulindwa, mlinde mwanafunzi. Si dada kama wewe. Hao siwaone hivi hao. Hawa sio watu hao. Watu wapo ukisimama nao. Lakini ukipita pale, yani mwanaume anadiriki, anamuona kabisa mtoto wa kike amevaa uniform.
Yaani kabisa anajua huyu ni mtoto wa kike na amevaa uniform anasoma, lakini unasikia dada, habari, yani nimekupenda, nimekulavu. Nimekulavu. Una yani ningekuwa ni mimi serikali. Yaani akishasema nimekulavu na nimevaa nguo, akia Mungu namfunga. Maana katongoza serikali. Ish, hajamtongoza huyu. Uongo. Ni dharau, ni dharau. Kwa nini akutongoza anaona umevaa nguo? Haya, ukienda kwenye daradara sasa. Kabisa konda anaona kabisa huyu ni mwanafunzi. Anakwambia wewe una nauli kamili. Sasa nauli kamili. Nauli kamili, mimi nina nauli kamili kivipi? Wakati ni mwanafunzi. Nauli ya mwanafunzi inajulikana. Alafu wananiuliza una nauli kamili? Eti shuka, shuka. Sasa nishuke. Baba nitasoma saa ngapi? Ameshakunyima nini? Haki. Sasa hao tuna hao yani kwa kweli sijui mimi, yani ningekuwa waziri. Yaani ningekuwa waziri, ningepita nao wengi mimi, ningepita nao. Yaani ukiangalia konda lenyewe walijasoma. Kwa sababu angekuwa amesoma singefanya hayo mambo. Huwezi mwambia mwanafunzi eti oh, sasa unakuja kwenye boda boda. Mungu wangu, Mungu wangu. Anaona kabisa huyu ni mwanafunzi amesimama hapo stendi. Anaanza. Unaenda? Unaenda? Twende, twende basi. Twende mrembo. Twende mrembo. Kuna matokeo baadaye anakuambia twende mrembo. Hizo lift, lift, lift. Achana na lift za boda boda. Na nyie sasa wakina kaka. Sasa hivi unajua dunia imeshakuwa nyingine. Wanawake wanatongoza na wenyewe. Kwani hawatongozi? Anakuambia oh, wewe ukisoma nitakusomesha, ukimaliza unakuwa na mimi nina hela. Wewe una hela. Sasa ndugu zangu, dunia tunakoenda, hii haki hii, yani injo nani eti kampuni. Yani nimeipenda sana. Utawala bora na haki za mwanafunzi za msingi zilizo muhimu, ni muhimu. Sasa mimi nikitoka hapa leo, si niko na ninyi leo hapa. Nikitoka hapa nakuwa ambassador. Natembea mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa. Naanza kupambana na madudu mtu ambayo yani yale madudu mtu ambayo yanafanya ukatili wa haki na binadamu, wa haki na tume. Umeshasikia hapo? Sasa mimi ndo ambassador. Mkienda huko kwenye shule, shuleni kwenu kule, mwambie wanafunzi wenzenu, Evodia Mama Njelekela atavaa sketi, mimi nitakuwa kama mpelelezi ili wasinigundue. Sasa natakiwa nivae sketi ya shule. Sasa mtaona, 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 hamtadanganywa tena, mnatakiwa mpate haki zenu. Uongo kweli? Hey, pata haki. Mimi mwenyewe natakiwa nipate haki yangu. Mimi niko hivi, alafu wananiambia nisisome. Eti mimi sinatakiwa na mimi nisome. Wameninyima haki, haki yangu naitaka. Nataka haki yangu. Mimi sijasoma vizuri. Nataka haki yangu. Ah, jamani. Mlikuwa na mimi Mama Njelekela, mwanamke mrefu kuliko wanawake wote duniani. Uongo, mimi nimefunzwa, sijatumwa, nimeagizwa, nimeropoka tu. Ila wewe baba wewe. Wewe baba wewe unacheza na tume. Unacheza na tume. Tume inakutafuta. Mungu wangu tume. Iye, tume, tume, tume. Tume Mungu wangu, Mungu wangu, tume. Inawatafuta nyie vijana. Acha bana, acheni watoto wasome bwana. Elimu ni ufunguo wa maisha wetu. Na mimi nikiwemo. Kwani huyu akisoma hapa kawa waziri, sina mkuta pale ofisini. Ananiambia Mama Njelekela kana kuonaga pale. Sasa sina mesha kunywa maji ya kunywa. Uongo. Utanisahau. Sasa eti mwalimu vipi? Wewe ndo mwalimu. Nasikiaga eti na nyie waga mnasema njoo nikusaishe, ni kweli au ni uongo? Yalikuwa kwa umbea au mwingine.
Makofi kwa Mama Njelekela.
Tumeni haki yetu. Tumeni haki yetu. Tume na haki yetu. Tunadai haki. Sisi tunadai haki kwenye tume. Mtatukoma mwaka huu. Mjinyonge. Aha, mnatuonaje? Tuko vizuri.
Naitwa Christian Sylvester Baukao, afisa wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Tume ya Haki za Binadamu ni taasisi huru ya kikatiba iliyoundwa kwa mujibu wa katiba kwa kuanzia ibara ya 129 hadi 31 zinazoeleza itakuwepo tume na kutaja majukumu yake katika ibara ya 131. Baada ya hapo imetungwa sheria ya tume sura ya 391 inayoeleza majukumu ya tume ambayo kwa ufupi Ni kulinda, kutetea na kuhifadhi haki za binadamu, lakini katika swala la kulinda kuna kufanya uchunguzi wa kupokea malalamiko, kuchunguza malalamiko na kutoa mrejesho, kuna kutoa elimu, kufanya utafiti na kuishauri serikali pale ambapo inabidi. Lakini vile vile uchunguzi unaweza kufanyika kwa mtu yoyote yule ambaye ametuhumiwa au malalamikiwa kwenye kuvunja msingi wa utawala bora au kuvunja haki ya binadamu au kukiuka msingi wa utawala bora. Kwa hiyo anaweza akachunguzwa, na baada ya kuchunguza tume inatoa ushauri au mapendekezo kwenye mamlaka husika ambayo inawajibika kwa upande wake. Kwa maana kwamba litapokelewa lalamiko, litafuatiliwa uchunguzi, litapata uhakika kama ni kweli ni uongo, then itolewa ufafanuzi na baadaye tutatoa mapendekezo ni kipi kifanyike kwa kile kilichofanyika katika utaratibu
Hiyo ndiyo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na majukumu yake.
ya haki za binadamu na majukumu yake.
Tunashukuru sana, mpo kwenye maonesho ya Nane Nane.
Ndio.
Lengo lenu la kuwepo hapa, mnataka kuifikishia nini jamii?
Kwanza tunataka tueneze elimu ya haki za binadamu na misingi ya utawala bora ili elimu iwafikie watu, kwa sababu kuna mkusanyiko wa watu. Vile vile na hapa hapa tunapata nafasi ya kupokea malalamiko mbalimbali yanayokuja kwetu kwenye mambo ambayo yanahusiana na haki zao na ukiukaji wa msingi wa utawala bora. Kwa maana tunapata nafasi ya watu kutufikia, wapate elimu kutoka kwetu, waelimishe tume ni nini, wajukumu wake ni nini, na yapi tunaweza tukayashughulikia na yapi ambayo tunaweza tukayashughulikia. Kwa sababu sio malalamiko yote tunaweza tukayashughulikia. Kuna tume ina mipaka. Kwa mfano, lalamiko ambalo lishashughulikiwa na chombo kingine kama mahakama au chombo chenye asili ya mahakama, kwa mfano baraza la ardhi au nini, kisha kwa sababu kuna maamuzi yanaweza kutokewa kule ambayo yako kikatiba na kisheria, hatuwezi kuyapinga. Kwa hiyo tutamshauri arudi akate rufaa katika mamlaka zile zile atalishughulikia. Kwa hiyo kama lishasikilizwa likatolewa hukumu na mahakama, hatuwezi kulishughulikia kwa sababu huo ndio mpaka wetu tunaishia hapo, kwamba mahakama ni chombo kinachojitegemea, na kwa maana hiyo kishatoa uamuzi, mlolongo wake upo kuanzia juu mpaka mahakama ya rufaa. Kwa hiyo kama umekonewa na mahakama hiyo, utakata mahakama nyingine, mahakama nyingine mpaka upate haki yako. Lakini kama ukilileta kwetu kwambia sasa hili endelea na mahakama, tuweza kuendelea nao.
Ni mwandamizi ana mengi ya kutuambia kwa sababu tume ipo, ninaamini zipo changamoto ambazo zimesababisha sasa kuundwa kwa tume hii.
Ndio. Ndio.
Pengine kwenye jamii yetu ni yepi mambo madogo madogo ambayo aidha tunayafanya, tunafanyiwa, tusijue kama ni ukiukwaji wa haki
Kwanza tume ni matokeo ya zamani. Kulikuwa wakati wa Mwalimu Nyerere aliunda kitu kinaitwa Tume ya Kudumu ya Uchunguzi. Tume ya Kudumu ya Uchunguzi ilikuwepo, ambao wajibu wake ulikuwa ni kuchunguza viongozi wanaokiuka maadili. Lakini ilipofika kipindi fulani ikabidi tume ikavunjwa, lakini ikatengenezwa tume ya kibinadamu ilichukua majukumu yale yale yalikuwa tume ya kudumu ya uchunguzi. Yale majukumu yalikuwa ni kuchunguza viongozi ambao wanakiuka taratibu kwa za kiuongozi na maadili.
za kiuongozi.
Kwa hiyo ilikuwa ni tume ile. Sasa kwa maana hayo majukumu bado yapo ndani ya tume yetu, tunaenda kuyafanyia kazi kwamba kama kiongozi atatumia madaraka yake vibaya, akanyanyasa watu, akawanyima haki, asiwape haki zao, bado tutaweza kuchunguza kama kwa mara atakuwa amekiuka sheria fulani ya misingi fulani au kanuni fulani, tuta analyze, tutapata majibu yake. Baada ya hapo sasa tutasema huyu, tutapendekeza huyu bwana afanyiwe hivi. Hiki kama ni adhabu, tutaangalia kanuni zinasemaje. Kama ni kupelekwa mahakamani, apelekwe mahakamani. Kama ni kupelekwa kwenye utaratibu fulani, kama ni mamlaka, anaweza kashushwa cheo. Ni vitu ambavyo vinafuata kwenye kanuni hizi zilizopo za kawaida, ndio tunaelekea mle mle. Hatuwezi kutoa maelekezo nje ya hapo.
Sasa huku turudi kwenye jamii.
Jamii.
Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa viongozi. Kwa upande wa jamii, ni yepi mambo ambayo tunayachukulia kawaida lakini kumbe ni ukiukwaji wa haki?
Mambo kwa mfano, kwenye mafamilia kwa mfano kuna ukatili wa kijinsia, kuna ukatili wa mali na ukatili, japo kuna dawati la ukatili ambalo liko polisi na sehemu zingine, lakini yale yanaweza yakasikilizwa. Lakini vile kuna mambo ambayo yalipo, kwa mfano kuna matokeo yanayotokea. Kwa mfano kuna watu na labda kuna watu wanataka kuhamishwa, wanadai fidia, labda hawajapata fidia, unaweza kaja tukawasaidia kuunganisha. Sisi sasa hatufanyi kazi, tunaunganisha mamlaka zingine zenye kutoa haki hiyo. Kwa mfano unaweza ukawa unahitaji kupata labda kupandishwa cheo kama mahali fulani, au kazini umeumia kazini, lakini mwajiri wako hataki kusaidia, japo WWC wapo, lakini sisi tunaweza kusema kwa tutakusikiliza kwanza, tuelekeze pa kwenda. Kwa nadhani mambo madogo yaliyopo ni kwa mfano Tulizoea kuyapokea mara, mara, mara kwa mara. Si polisi wamenionea, wameenda polisi wa kunisikiliza vizuri. Tunamsikiliza, tunaangalia na polisi kuna tatizo gani, tunaunganisha, mambo yanaendelea.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa kidogo ni kama sisi ni kama daraja la kuunganisha wengine rudi kwenye mstari. Sawa, lakini wakati huo huo tuna mamlaka ya kuchukua hatua ambazo zinaweza kwenye mapendekezo tutakapoyaandika mapendekezo yale kwenye mamlaka yanayohusika inaweza kafanya kinachowezekana.
Mwandamizi, kwenye banda lenu leo umefanya kitu kizuri sana kuhakikisha mnatengeneza klabu ya Tume ya Haki za Binadamu mashuleni na hasa kwa shule ya sekondari Igoma. Kwa nini klabu mashuleni?
Aha, wanasema samaki mkunje angali mbichi. Hilo la kwanza. Lakini pamoja na kwamba samaki mkunje angali mbichi, kwamba vijana ndio taifa la kesho tunalolitegemea. Kwa hiyo akishaelewa sasa hivi wajibu, haki na utawala bora, atatusaidia kuwa balozi kule mtaani kwa watoto wenzake na familia. Kwa hiyo tunamchukulia kama daraja letu la kusaidia kwamba yeye akishaelewa, akasoma akaelewa haki ni nini, wajibu ni nini, utawala bora ni nini. Kwa uelewa wake huo, kwanza tutampa nafasi yeye kujiamini, kuweza kuidai haki yake. Lakini vile kunawasaidia wengine atakao kuwa na changamoto kuwaelekeza pa kwenda kupeleka malalamiko yao, na wakati huo kuwaelimisha kuhusu haki zao.
Mnasaidiaje? Yaani mnawasaidiaje sasa vijana hizo club na kuhakikisha wanatoa elimu kwa wengine kama ambavyo umesema?
Vijana ni kama tulivyofanya hapa, tumewapa elimu, wamechangia katika elimu yao wanayoielewa. Tukaona uelewa huo, tunaamini sasa wakienda kwa wenzao wasioelewa watakuwa kioo na mabalozi wetu.
Neno lako mwandamizi, tuhitimishe mazungumzo yetu. Neno lako kwa wasikilizaji na watazamaji wanaotufuatilia hasa kuhusiana na Tume ya Haki za Binadamu na uwepo wenu hapa Nane Nane Nyamhongolo.
Nashukuru mtangazaji. Nadhani mojawapo ya wajibu wetu sisi ni kuwasikiliza. Sisi ni watumishi wa umma kama watumishi wengine. Kwa hiyo tuna haki ya kuwasikiliza wanapokuja, tunapokea malalamiko yao, tutayafanyia ufuatiliaji, tutawapa mrejesho pale panapopata majibu. Hilo la kwanza. Lakini vile vile tungependa jamii kuanzia kwenye familia na kila namna kwamba haki ziwepo, watu wajali haki, baba ajali mtoto haki za mtoto, mama ajali haki za mume wake, na mtoto apate wajibu wake. Kwa hiyo kuanzia pale akija shuleni akiwa amenyooka, ana nidhamu, ana utaratibu, akitumwa na mwalimu atakuwa na utaratibu mzuri, sababu anajua utaratibu unavyokuwaje. Kwa hiyo akitoka kwa mwalimu akaja shuleni, akaja mtaani, kwenye chuo, kesha akaja uraiani kufanya kazi, akiwa na maadili na utaratibu unaoelekea, itasaidia kujenga taifa linaloweza kuwa nzuri na lenye usalama zaidi.
Unatazama Inland Television. Wakati ni sasa.